Je, mada ya leo, Mackenzie anaweza samehewa? Mtazamaji, karibu sana kwa my YouTube channel Ambia Goodluck. Tuangalie mambo. Wengi wanasema Mackenzie amefanya mabaya, leo watu wengi wamechukia Mackenzie. Nataka tujue kweli yale ambayo Mackenzie alifanya, ako na ile chance anaweza samehewa na akaurithi ufalme wa mbinguni? Neno la Mungu litatuelezea. Tuamini na tuombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anaenda kunena yale kulingana na mapenzi yako, mahali tutakosea tusamehe, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Mungu anasema aje kuhusiana na msamaha? Wengi labda wameona Mackenzie, wengi wamemjua Paul Mackenzie. Chini anaitwa Paul Mackenzie. Watu tumesikia stories zake pale na pale, nataka tujue leo specific yale ambayo ametenda, watu wengi wakapoteza maisha yao kwa ajili yake. Je, ana uwezo, anaweza samehewa kulingana na maandiko yanatuelezea? Je, hiyo Mackenzie anaweza samehewa? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Tutaenda straight to the point. Tuanze na kitabu cha Proverbs 28:13 ambayo inatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mmenipata hapa mtazamaji? Biblia inatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hivyo kama unaomba msamaha, lazima uambie Mungu umefanya hivi na hivi. Umeona? Bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kwa hivyo Mackenzie, one of the point, ako na ile uwezo akiziungama, Mungu ni mwingi wa rehema, atamuonea huruma na anamsamehe. Haya, hiyo ni first point. Alafu tuangalie the next, second point, naweza angalia ni gani? Tukiangalia Exodus 34 verse 6. 34 verse 6 ambayo inatuambia Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma. Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye wengi tunaweza mjaji Mackenzie sema hivi na hivi, lakini Biblia imetuthibitishia kama Mungu anaweza samehe kuonea huruma watu elfu na elfu, na Mackenzie mmoja itamshinda? Haiwezekani. Mungu tumemwelezea, Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwenye huruma na tena mwepesi wa hasira. The same same time imetuambia anaweza pia kusamehe, mwepesi wa kusamehe maovu yetu kama tutaungama dhambi zetu. Bado tumesoma hapo kwa hiyo Proverbs 28 verse 13. Kwa hivyo akona ile uwezo, kama atazungama dhambi zake akubali, anaweza samehewa. Yeah, the same same hiyo ni tumesoma 34 verse 6 Exodus. Ile ambayo tumesoma ya kwanza ilikuwa Methali ambayo ni 28 mstari wa 13, ambayo imetuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali huyo azungamaye atapata rehema mbele ya Mungu. Kwa hivyo ni short akizungama dhambi zake na nena Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwepesi wa kusamehe maovu yetu, hata si Mackenzie peke yake, wala wote ambao tumekosea Mungu, tuko na hiyo same chance, tunaweza omba msamaha na Mungu akatusamehe, maana hakuna jambo linalowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Hebu nimalizie na hii verse mtazamaji, ambaye ni Jeremiah 32 verse 26, 32 verse 26 ambaye inatuambia ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hiyo ni swali Mungu aliuliza Yeremia. Kuna neno gumu ambaye Mungu asiloliweza? Hakuna jambo Mungu hawezi. Kusamehe Mackenzie, hilo ni jambo rahisi sana kwa Mungu. Hata wewe ambaye labda tumekosea, mimi labda nimekosea, tukienda kwa Mungu tuombe msamaha, Mungu ni mwepesi wa kutusamehe kama tutaungama dhambi zetu na tuombe msamaha mbele ya Mungu, Mungu atatusamehe. Kwa hivyo hilo ndio neno, tujue hivyo na tuendelee kwa ajili ya kuomba msamaha. Tuwe wingi wa kuomba Mungu, mahali tuwe tunafichua dhambi zetu. Kama una swali, any comment, feel free unaweza comment. My YouTube channel inaitwa Ambia Goodluck. Mtazamaji, Mungu akulinda, akuhifadhi.
Tuonane the next video panapo majaliwa. Naomba tumalizie kwa ombi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno ambayo tumepitia neno lako, tusaidie pale ambapo tumekosea, tusamehe, utupe uwezo na nguvu, afya tena to next video tukaonane. Mtazamaji ambaye amesikiza pia msaidie, awe na kiu kujua ukweli neno lako zaidi. Naomba haya machache katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Mtazamaji, uwe na wakati mwema. Mungu akujalie afya njema na akulinde na kuhifadhi. Next video majaliwa.